Na hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ambayo ilizua gumzo baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwazuia Al Ahli Tripoli, wenyeji wa mchezo huo, kushindwa kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Walichokiamua tu kifanya baada ya mechi kumalizika, waliamua kufanya fujo kubwa sana wakiwa uwanjani, na kutoka uwanjani ilikuwa ni shida kwelikweli, lakini rais wa CAF Motsepe ametoa neno kubwa sana ameweza kulitoa, maana hata yeye ni Mwafrika, ni raia wa Afrika, anatambua thamani ya ngozi ya rangi nyeusi. Yeye sio Mwarabu, yeye ni Mwafrika. Kwa hiyo ametoa neno akisema kwamba ameomba uchunguzi mkubwa ufanyike haraka kwa hiki ambacho wamefanyiwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hiki ambacho wamefanyiwa, yani kufanyiwa fujo kubwa wakiwa uwanjani ni kitu pekee ambacho kimeweza kumuumiza sana Motsepe. Rais wa CAF amechukizwa sana kwa kitendo hicho ambacho kilifanyika huko Libya baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuzuia Al Ahli Tripoli kushindwa kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Na baada ya kutoa kauli hiyo kwamba uchunguzi mkubwa uweze kufanyika kuweza kuangalia ni kwa nini waliwafanyia fujo wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa wao hawajawakosea na ikiwa wao hawajawafanyia chochote kibaya. Ametoa kauli hii mara moja iweze kufanyiwa utaratibu, yani uchunguzi uweze kufanyika mkubwa. Unadhani ni kipi kitafanyika? Ni kipi kitajiri baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanyiwa fujo bila kufanya kosa lolote na hawa Al Ahli Tripoli? Unadhani ni kipi kitatokea hapa? Kuna mawili, kuna uwezekano hata wakafungiwa kabisa kwa utovu wa nidhamu ambao wameufanya. Kuna uwezekano inaweza katokea tu wakafungiwa au wakastopishwa kucheza mpira hata kwa muda fulani hivi, kwa hicho ambacho alikifanya kwa utovu wa nidhamu huu ambao waliufanya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club ambaye anajitafuta kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Kwa hicho kitu ambacho alifanyiwa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe hawakupenda wala hawakuridhishwa kwa hicho kitu ambacho walifanyiwa huko nchini Libya. Ngoja tuone ni maamuzi gani yatatolewa na CAF, ni maamuzi gani ambayo Motsepe ataenda kuyatoa, rais wa CAF, ni maamuzi gani ambayo ataenda kuyatoa. Ngoja tusubiri ni yapi yatatolewa. Sisi wajibu wetu ni kuendelea kujuza na kukufahamisha yote yale ya kimichezo ili uendelee kuenjoy kabisa. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali.